Yes, yo, hii ni siku nyingine tena tunakutana katika Azimio la Kagera. Leo tunazungumzia tips za afya, hasa kwenye afya ya uzazi. Hapa ndo tunakuwa tuko deep zaidi kwa kuonyesha wewe ambaye una matatizo sehemu fulani ama matatizo sehemu fulani ambayo huwezi kuyatibu au umekuwa ukihangaika na sehemu nyingine imekuwa yanakusikisha aibu sana sana kwa wanaume sisi ambao tunakuwa lijali. Mwanaume lijali lazima amridhishe mtu wake ambaye anakuwa naye karibu na amfanye afurahie kile kitendo na kufika kileleni wote kwa hatua moja hatua nyingine ambayo inatunza heshima ya ndoa na kufanya maisha yaendelee kuwa mazuri zaidi katika swala la kwichi kwichi. Mimi naitwa Fidel Philbert, karibu sana katika Azimio la Kagera, mapinduzi ya fikra na uchumi, au tunataka tukupe fikra tofauti ambazo unaweza kuwa unazitegemea, unazijua au unaweza kuwa huwezi kuzijua kwa namna moja ama nyingine. So leo tunajifunza kitu ambacho kipo au ni tatizo kubwa kwa watu wengi. Unaweza kusema kwamba ni tatizo kwa wanaume wengi. Kwa wanaume 10 unaweza kukuta watatu wana tatizo hili la kupungukiwa nguvu za kiume. Sasa leo nataka nikuambie kwa nini nguvu za kiume zinaweza kuwa zinakushuka kwa namna nyingine tofauti na ile ambayo umeizoea wewe kuambiwa katika channel nyingine ambazo zinakuwa zinakuambia jinsi ya kupata nguvu za kiume, jinsi ya nini. Sasa nitakufundisha jinsi ya kujitibu na kwa nini ulikosa nguvu za kiume, sababu zilizosababisha ukakosa nguvu za kiume na matibabu yake yanaendaje, na pia utajifunza vitu tofauti tofauti ambavyo vitakufanya wewe ukiwa una kwichi kwichi kama una nguvu za kiume ukaweza kuhimili mshindo na kumfikisha mwenzako kileleni, huku kwa njia au technique ambazo zitakusaidia wewe kama mtazamaji wa Azimio la Kagera. Kama huja subscribe account yetu ya channel inaitwa Azimio la Kagera. Hapo chini kuna description, acha comment yako nitakujibu baada ya muda fulani hivi, tutakuwa tunaenda sawa zaidi na zaidi. Mimi naitwa Fidel Philbert, karibu. Kwa nini watu wana tatizo hili limekuwa linawasumbua watu wengi? Ni kwamba tatizo hili limekuwa likiwapata wanaume wengi na kujisikia aibu mbele za wenzi wao pale wanaposhindwa
Kimsingi mwanaume anatakiwa
achukue dakika 4 mpaka 8 kabla ya kutoa mbegu za kwanza.
kuendelea baada ya hali hii kujitokeza.
Watafiti wanasema tatizo hili limegundulika mtu anapotoa mbegu ndani ya dakika moja au kabla ya dakika moja, tatizo hili huwa hutokea mara tu baada ya kubalehe.
Kimsingi mwanaume anatakiwa achukue dakika 4 mpaka 8 kabla ya kutoa mbegu za kwanza. Lakini watafiti wanasema tatizo hili limegundulika mtu anapotoa mbegu ndani ya dakika moja au kabla ya dakika moja, tatizo hili huwa hutokea mara tu baada ya kubalehe.
Muda mfupi baada ya kubalehe, yani secondary pre, au kutokana na aina ya mwanamke uliyompata. Kwa nini watu wengi wanakuwa wanatokea na hili tatizo? Chanzo chake ni nini?
Premature ejaculation zikakubalika, ila wanasayansi wanaamini sababu zifuatazo zinaweza kuwa chanzo kikuu cha tatizo hili.
Tatizo hili halina sababu za kitaalamu zilizofanyiwa utafiti ejaculation. Muda mfupi baada ya kubalehe, yani secondary pre, au kutoa au kupiga punyeto au kutokana na aina ya mwanamke uliyompata
Moja, au kujichua. Mara nyingi watu wanaopiga punyeto huwa wanafanya haraka kwa kujificha.
Kwa nini watu wengi wanakuwa wanatokea na hili tatizo?
ili wasikutwe na mtu.
Chanzo chake ni nini? Tatizo hili halina sababu za kitaalamu zilizofanyiwa utafiti kwa mfumo kubadilisha mfumo wa mwili wako kufanya kazi.
Tabia hii ya kulazimisha mbegu zitoke haraka huweza kuleta matatizo ili zikakubalika, ila wanasayansi wanaamini sababu zinazo zifuatazo zinaweza kuwa chanzo kikuu cha tatizo hili.
Mbili, kukaa muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa. Kukaa muda mrefu sana bila kushiriki tendo la ndoa kusababisha mkusanyiko mkubwa wa mbegu za kiume ambazo zinaleta msisimko mkubwa na matokeo yake ni sekunde chache tu umeshaharibu.
Moja, kupiga punyeto au kujichua. Mara nyingi watu wanaopiga punyeto huwa wanafanya haraka kujificha ili wasikutwe na mtu. Tabia hii ya kulazimisha mbegu zitoke haraka huweza kuleta matatizo.
Kwa kawaida mwanaume anatakiwa ashiriki tendo angalau mara tatu kwa wiki. Namba tatu, kuwa na wasiwasi wakati wa tendo la ndoa.
Ili kwa mfumo kwa kubadilisha mfumo wa mwili wako kufanya kazi.
Mtu akiwa na historia ya kupata hali hii kabla huwa hajiamini na kuwa na wasiwasi kwamba likitokea tena na matokeo yake ulipata kweli tatizo hilo.
Mbili, kukaa muda mfupi. Mbili, kukaa muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa. Kukaa muda mrefu sana bila kushiriki tendo la ndoa husababisha mkusanyiko mkubwa wa mbegu za kiume ambazo zinaleta msisimko mkubwa na matokeo yake ni sekunde chache tu umeshaharibu.
Madhara ya dawa zinazosababisha au zinazofanya kazi kwenye mishipa ya fahamu. Namba tano, Baadhi ya dawa za usingizi.
Kwa Kwa kawaida mwanaume anatakiwa ashiriki tendo angalau mara tatu kwa wiki.
Mawazo na zingine zinazofanya kazi kwenye mishipa ya fahamu huleta tatizo hili.
Kwa kuwa na magonjwa ya ukoo au familia, fulani, urithi vimelea vya kuwa na ugonjwa huu kwa vizazi mbalimbali vya familia husika.
Namba tatu, kuwa na wasiwasi wakati wa tendo la ndoa. Mtu akiwa na mtu akiwa kuwa na wasiwasi wakati wa tendo la ndoa. Mtu akiwa statistics, diagnosis
Magonjwa ya mfumo wa uzazi kwa wanaume, mfano mtu akiwa na historia
Sasa kutambua kama una tatizo hili la kupoteza nguvu za kiume.
kupata hali hii kabla kuwa hajiamini na kuwa na wasiwasi kwamba likitokea tena matokeo yake ulipata kweli. Tatu, kuwa na wasiwasi wa namba tatu, kuwa na wasiwasi wakati wa tendo la ndoa. Mtu akiwa na historia ya kupata hali hii kabla huwa hajiamini na kuwa na wasiwasi kwamba likitokea tena na matokeo yake ulipata kweli.
Non pharmacologic treatment, matibabu yasiyohitaji dawa. Matibabu haya Hupewa watu ambao wanahimili mpaka dakika 3 bila kutoa mbegu.
Tatizo hilo. Madhara ya dawa zinazosababisha au zinazofanya kazi
Aina nyingine ya matibabu ni
Kwenye mishipa ya fahamu.
pharmacological treatment, matibabu yanayohitaji dawa.
Namba 5 hiyo.
Matibabu haya hupewa watu ambao hutoa mbegu ndani ya dakika moja badala ya kuanza kushiriki kazi kwenye mishipa ya fahamu huleta tatizo hili.
Baadhi ya dawa za usingizi, mawazo na zingine zinazofanya tendo la ndoa. Watu hawa hushauriwa kutumia na mbinu zote mbili za matibabu.
Mfano ni
Yes, baada ya kuzijua tatizo na dalili zote za kutokuwa na nguvu za kiume, sasa tunaenda kuangazia matibabu ambayo unaweza ukajitibu mwenyewe bila kumwona daktari au bila kutumia chakula fulani au bila kuwa na kitu chochote au kilainishi au dawa yoyote ambayo unaweza ukaitumia.
Amitriptyline. Kurithi. Magonjwa ya ukoo au familia fulani hurithi vimelea vya kuwa na ugonjwa huu kwa vizazi mbalimbali vya familia husika. Magonjwa ya mfumo wa uzazi kwa wanaume mfano
Sasa haya matibabu ni tekniki ambazo utakuwa unazitumia kwa kipindi cha kuwa unafanya tendo la ndoa au katika kwichi kwichi ukiwa na mwenzi wako.
prostatitis, diagnosia,
Ni tekniki ndogo ambazo unaweza ukazitumia na zikakufanya ukawa mwanaume rijali na yule mwenzi wako asigundue kama una tatizo la nguvu za kiume.
kutambua ugonjwa. Mwanaume yeyote ambaye anatoa mbegu chini ya dakika 1 au 2 ni mhanga wa hili tatizo na hatakiwa apewe matibabu.
Na haya ndo matibabu au tekniki ambazo unaweza kuzitumia kufurahia tendo la ndoa ukiwa na mwenzako na ukaenjoy zaidi.
Matibabu yake yanakuwa. Matibabu ya ugonjwa huu yamegawanyika sehemu kuu mbili kulingana na ukali na tatizo husika.
Yafuatayo ni matibabu yasiyohitaji dawa kutibu nguvu za kiume.
Namba 1,
Tumia kondom. Kondom ni moja ya tiba nzuri ya tatizo hili, kwani hufanya kazi kwa kupunguza hisia kali za mapenzi mtu anazozipata pale ambapo hatumii kondom.
non pharmacological treatment, matibabu yasiyohitaji dawa. Matibabu haya hupewa watu ambao wanahimili mpaka dakika 3 bila kutoa mbegu.
Namba 2.
Kandamiza perineum kwa kidole.
Pharmacological treatment, matibabu yanayohitaji dawa.
Perineum ni eneo kati ya mkundu na korodani.
Matibabu haya hupewa watu ambao hutoa mbegu ndani ya dakika 1 badala ya kuanza kushiriki tendo la ndoa.
Ile sehemu ikigandamizwa na kidole huweza kuzuia kukojoa haraka wakati wa tendo la ndoa.
Watu hawa hushauriwa
Namba 3, punguza wasiwasi. Hebu fikiria tendo hili kama njia ya kujifurahisha, sio njia pekee ya kutafuta kumwaga.
kutumia na mbinu zote mbili za matibabu. Yafuatayo ni matibabu yasiyohitaji dawa.
Hii itakusaidia kuondoa mawazo ya kutafuta kumwaga na kuchelewa kumaliza.
Tumia kondom. Kondom ni moja ya tiba nzuri ya tatizo hili.
Namba 4, fanya taratibu. Picha za ngono zinakudanganya sana
Watu fulani au watu hufanya kazi kwa
watu kwamba kulala na mwanamke lazima ufanye kwa haraka haraka kama mbwa.
kupunguza hisia. Tumia kondom.
Hapana. Ukifanya taratibu ndiyo njia nzuri ya kufikisha mwenzako na wewe kuchelewa kufika kileleni.
Yafuatayo ni matibabu yasiyohitaji dawa. Tumia kondom. Kondom ni moja ya tiba nzuri ya
Namba 5,
kondom ni tiba.
badilisha style. Ile style za zamani ya kulala mwanamke kwa juu,
Yafuatayo ni matibabu yasiyohitaji dawa. Tumia kondom. Kondom ni moja ya tiba nzuri ya tatizo hili, kwani hufanya kazi kwa kupunguza hisia kali za mapenzi mtu anapozipata pale
inaitwa missionary position, inaleta msuguano mkubwa kwenye kichwa cha uume, hivyo itakufanya ufike haraka sana.
hatumii kondom.
Tumia staili ya wewe mwanaume kutangulia chini alafu mwanamke juu, au kulala kwa upande wote, mnaangaliana upande mmoja.
Gandamiza. Yes, yo, hii ni siku nyingine tena tunakutana katika Azimio la Kagera. Leo tunazungumzia tips za afya, hasa kwenye afya ya uzazi.
Hii itakusaidia sana kuchelewa.
Hapa ndo tunakuwa tuko deep zaidi kwa kuonyesha wewe ambaye una matatizo sehemu fulani ama matatizo sehemu fulani ambayo huwezi kuyatibu au umekuwa ukihangaika na sehemu nyingine imekuwa yanakusikisha aibu sana sana kwa wanaume sisi ambao tunakuwa rijali.
Namba 6, toa mawazo kwamba unafanya ngono. Hebu jaribu kufikiria mambo mengi ya kikazi au masomo wakati unafanya tendo hilo.
Mwanaume rijali lazima amridhishe mtu wake ambaye anakuwa naye karibu na hamfanyi afurahie kile kitendo na kufika kileleni wote kwa hatua moja au nyingine ambayo inatunza heshima ya ndoa na kufanya maisha yaendelee kuwa mazuri zaidi katika swala la kwichi kwichi.
Hii itapunguza hisia kali za mapenzi na kuchelewa kufika. Namba 7, fanya na kuacha. Hii ni ile hali ya kuzuia msuguano pale unapoona unakaribia kutoa mbegu kwa sekunde 30 kisha unaanza upya.
Mimi naitwa Fidel Philbert, karibu sana katika Azimio la Kagera, mapinduzi ya fikra na uchumi, au tunataka tukupe fikra tofauti ambazo unaweza kuwa unazitegemea, unazijua au unaweza kuwa huwezi kuzijua kwa namna moja ama nyingine.
Hakikisha haufiki point of no return, pointi ambayo huwezi kujizuia tena kumaliza.
So leo tunajifunza kitu ambacho kipo au ni tatizo kubwa kwa watu wengi.
Namba 8, gandamiza sehemu ya shingo la uume. Hii sehemu ya shingo ya uume
Unaweza kusema kwamba ni tatizo kwa wanaume wengi. Kwa wanaume 10 unaweza kukuta watatu wana tatizo hili la kupungukiwa nguvu za kiume.
hii sehemu ya shingo ya uume kwa chini ambayo ukiibana itakusaidia
Sasa leo nataka nikuambie kwa nini nguvu za kiume zinaweza kuwa zinakushuka kwa namna nyingine tofauti na ile ambayo umezoea wewe kuambiwa katika channel nyingine ambazo zinakuwa zinakuambia jinsi ya kupata nguvu za kiume, jinsi ya nini.
kuanza upya tena kihisia. Namba 9, tumia kilevi.
Sasa nitakufundisha jinsi ya kujitibu na kwa nini ulikosa nguvu za kiume, sababu zilizosababisha ukakosa nguvu za kiume na matibabu yake yanaendaje, na pia utajifunza vitu tofauti tofauti ambavyo vitakufanya wewe ukiwa una kwichi kwichi kama una nguvu za kiume ukaweza kuhimili mshindo na kumfikisha mwenzako kileleni, huku kwa njia au technique
Unywaji wa pombe, mfano bia 2 kwa siku kwa mwanaume. Pombe hupunguza kidogo nguvu ya mishipa ya fahamu na kufanya mtu aliyekunywa kuchelewa sana kufika kileleni. Watu wanaokunywa pombe lazima mtakubaliana na hili. Hivyo unaweza kunywa bia au wine au whisky
Nusu saa au lisali moja kabla ya tendo la ndoa.
ambazo zitakusaidia wewe kama mtazamaji wa Azimio la Kagera.
Asante sana kwa kuendelea kutazama Azimio la Kagera.
Kama hujasubscribe, subscribe account yetu ya channel inaitwa Azimio la Kagera.
Mimi naitwa Fidel Philbert. Kama umejifunza, umeelimika au umejua jinsi ya kutumia technique zaidi kutokutumia dawa.
Hapo chini kuna description, acha comment yako, nitakujibu baada ya muda fulani hivi, tutakuwa tunaenda sawa zaidi na zaidi.
Unajua dawa nyingine za asili ni nzuri zaidi, lakini dawa za hospitalini sio nzuri zaidi kivile, lakini unaweza ukazitumia kama una tatizo kubwa zaidi.
Mimi naitwa Fidel Philbert, karibu. Kwa nini watu wana tatizo hili limekuwa limewasumbua watu wengi?
Unaweza kufuata mashauri.
Ni kwamba Tatizo hili limekuwa likiwapata wanaume wengi na kujisikia aibu mbele za wenzi wao pale wanaposhindwa
Wa daktari na ukaendelea kutafuta dawa tofauti tofauti, lakini hizi techniques zitakusaidia pale ukiwa unaendelea kujitibu. Kama wewe ni mtu wenye uko kwenye ndoa unapata aibu, heshima ya ndoa haisimami na vitu vingine ambavyo vinaendelea haviendi sawa katika swala la kufurahishana katika tendo la ndoa.
kuendelea kabisa baada ya hali hii kujitokeza. Kimsingi mwanaume anatakiwa achukue dakika 4 mpaka 8 kabla ya kutoa mbegu za kwanza, lakini watafiti wanasema tatizo hili limegundulika mtu anapotoa mbegu ndani ya dakika 1 au kabla ya dakika.
Endelea kusubscribe akaunti yetu. Mimi naitwa Fidel Mfibet tena. Kwa leo asante, bye bye.